Baada ya uchaguzi ulinituma nije nifanye uhakiki wa mashamba yaliyofutwa huku Kimamba huku na wilaya ya Kilosa yako mashamba yaliyofutwa na kutaifishwa zaidi ya 49. Timu yangu tumekaa huku miezi mitatu, tumeshafanya upekuzi mpaka huku, tumejua mashamba yote yaliyofutwa na tumeshatoa mapendekezo yetu ambayo tutashirikiana na watu wa bodi. Lakini hapa tangu umetoka kwenye kona huko kote kuna maeneo ya nguvu kazi kote huko. Haya mashamba yana hati za watu wa Sino. Sino
Saino ndio watu gani?
ni kampuni ya Kichina ndio wanaomiliki mashamba haya. Sasa tumeshafanya uhakiki, haya mashamba hayajaendelezwa. Wao walimkodisha tu mwenyekiti ekari 500 akalima mkonge.
Huyu mwenyekiti huyu
Yuko mwenyekiti mkubwa wake. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa ufupi,
aliyekodishwa ni nani?
hapa kuna ekari kama 5,000 hivi, lakini wale wa China wameshindwa. Niliwapelekea notice wakanipa mpango, sikuelewa, lakini kipindi chote hiki walikuwa namkodisha. Aliyelima mkonge ni mwenyekiti wetu wa chama, ekari 500.
Nani?
Ahmed Mheshimiwa Ameri, mwenyekiti wa hapa wa wilaya Ameri. Sasa tulichokifanya Mheshimiwa Rais, hizo ekari tunakuletea mwanzoni mwa wiki ijayo, imeshaiva tayari. Mwanzoni mwa wiki ijayo, labda mnisikilize, nisikilizeni. Haya mashamba ni mengi sana Mheshimiwa Rais, imebidi tufanye upekuzi wa kutosha. Sasa yameiva kwa kutoa idhini yako ya kuyafuta ili wananchi hawa tuwamegee hiyo ardhi waweze kupanga, kwa sababu yana hati miliki, yana hati miliki. Ili tulazimu tufanye upekuzi mashamba yote ya wilaya ya Kilosa. Sasa tumebaini haya mashamba 11 ya ndio,
Unasikia waziri? Hawa wananchi wa Kibamba hawa sio watoto wadogo.
ndio, ndio,
Hata mimi unayenieleza sio mtoto mdogo. Ndio maana nimekueleza hapa, mtaje. Ninafahamu huyu mwenyekiti wa CCM wa wilaya anahusika katika migogoro ya ardhi hapa.
ndio,
Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo chama changu cha Mapinduzi hakiwezi kikatumika na walanguzi. Eneo hili hapa la Kilosa nimeshakutuma wewe, nasema uongo?
ndio, ndio,
Nimeshamtuma waziri mkuu,
ndio,
nataka majibu.
ndio,
Hatuwezi tukawa tunazunguka zunguka, hata angekuwa CCM mara 50. Tunasimamia ukweli. Hawa wananchi ni CCM zaidi kuliko ya CCM mmoja, na mimi niliahidi kutatua kero za wananchi.
ndio.